Mtazamaji, ground ni kubaya tena zaidi. Nimekuwa nikikwambia kwamba ground ni one term, lakini kuna watu ambao wanabisha wanasema kwamba kila mahali watu wanasema two term. Mtazamaji wangu, siku hii ya leo Raila Odinga na timu yake walikuwa wanasherehekea ODM at 20 upande wa Gusii Stadium. Mtazamaji wangu, sherehe ambayo inatarajiwa hata William Samoei Ruto ataweza kuhudhuria na viongozi mbalimbali wa broad based government. Lakini as we speak, mtazamaji wangu, watu wanaendelea kuletwa na magari kutoka sehemu tofauti tofauti kwa sababu wenyeji wamekataa kujitokeza kwa wingi vile walikuwa wanatarajia, kwa sababu wamekuwa wakisema kwamba Kisii ni ya ODM, lakini imeshindikana. Wenyeji wamejitokeza mmoja mmoja, ikawalazimu waweze kubeba watu na mabasi kama vile unaona hapo kwa screen, kutoka sehemu tofauti tofauti watu wamebebwa na mabasi. Mtazamaji, kwenye hii video nataka nikuoneshe vile watu wa Kisii wameamua kumfanyia Raila Odinga pamoja na ODM pamoja na broad based government, mtazamaji wangu. Na ukikumbuka vizuri, hii imekuwa ngome yake Raila Odinga kwa muda mrefu. Kisii imekuwa ni ngome yake Raila Amolo Odinga, amekuwa akipata support kubwa sana huko Kisii, lakini baada ya kuingia broad based government inaonekana kwamba mambo yamebadilika na watu wengi wamemtoroka Raila Amolo Odinga. Nataka nikuoneshe tu kwa undani zaidi vile hali inaendelea huko Gusii Stadium, mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla sijakujezea hizo video na kuomba niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu, Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako mtazamaji wangu, nataka kwanza nikuoneshe jana usiku vile mtazamaji wangu gavana ambaye anajulikana kama Simba Arati alijaribu kufanya mobilization na akawaomba watu wafike pale kwa wingi tena zaidi, lakini pia akawaomba watu wasiweze kusema one time.
Sasa kesho, kwa sababu tulikuwa tunatarajia watu 20,000, naona kwamba inawezekana tukanyage 25,000 ama tangulia. Nasikia ndugu zetu kutoka Rongo. Sasa hizi mtu amenipigia, Wajaluo wako dance Rongo, Oyugis wako dance. Kwa hivyo ndugu zetu Masai mtawaona asubuhi wako dance. Nasikia watu wa Nyamache wako dance. Hapa Ogembo wako dance. Hata Bubarati. Sasa mnisikize, Montegerere, kesho asubuhi najua kwamba watu wataanza kuingia saa 10, saa 11. Wengine najua mnalala hapa. Na mnisikize mzuri, biashara ya kesho hakuna siasa yoyote, tusikizane. Kesho ni sherehe ya chama cha ODM, kwa sababu, na mnisikize mzuri, kwa sababu tumefika, chama cha ODM kimefika miaka 20 kutoka kiundwe.
Kama ni mambo ya watoto wangekuwa sasa hawa ni vijana Gen Z. Chama cha ODM ndio Gen Z kamili. Nataka niseme hivi, kesho hapa uwanjani sisi hatutaki kusikia mtu yeyote akiongea mambo ya either one term or what ama two term. Kesho ni mambo ya ODM. Kama kuna mtu, tusikizane, kama kuna mtu anataka kutuambia mambo ya one term ama two term, atafute mkutano, tutapea Nyantrago, tupee Musu.
So mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati akijaribu kuwaambia watu waweze kujitokeza kwa mkutano wa siku hii ya leo, sherehe ya kusherehekea miaka 20 ya ODM wakiwa wanaongoza, mtazamaji wangu. Lakini hii inaonekana kwamba ndio sherehe ya mwisho kwa sababu ODM 2027 itakuwa imeisha kabisa, yani itakuwa imebaki na watu wachache sana, na hii ni yote ni kwa sababu tu ya Raila Amolo Odinga kukubali kutumiwa vibaya na William Samoei Ruto, kwa sababu huwa anasema kila siku kwamba Raila Odinga alitumika vibaya sana na William Ruto, kwa sababu ndio alikubali kuingia kwa broad based government. Maybe kuna faida kubwa ambayo alipata, maybe kuna pesa nyingi ambayo alipata, maybe kuna vitu ambazo aliahidiwa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hii ilimharibia sifa yake pamoja na ile legacy ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu kwamba baba Raila Odinga mtu ambaye anatetea Wakenya na mambo mengi amekuwa na ndio maana hiyo jina ikakuja baba kwa sababu ya ile kazi ambayo amekuwa akifanya. Lakini saa hii amekuja kuharibu the last minute. Unapata kwamba Raila Odinga akienda mahali kama Kisii ni lazima awabebe watu kutoka sehemu tofauti tofauti, ndio uwanja isionekane ikiwa haina watu. Hiyo ni jambo ambalo Raila Odinga hajalizoea, kwa sababu Raila Odinga ni mtu ambaye hata hakienda Kisii town bila hata kutoa taarifa, watu watajitokeza, watajaa hapo na watampokea. Lakini saa hii ni lazima wafanye mobilization, ni lazima walete magari, ni lazima wabebe watu kutoka Nyanza, kutoka Western, kutoka sehemu tofauti tofauti Nairobi, ili angalau stadium isionekane kwamba haina watu. Hiyo si jambo ambalo Raila Odinga amelizoea, na hii yote ni kwa sababu ya William Ruto. Na nilikwambia William Ruto wakati anaanza kumchukua Raila Odinga alikuwa na nia moja tu ya kumake sure kwamba Raila Amolo Odinga amepoteza ile umaarufu alikuwa nayo. So hiyo ndio ilikuwa nia ya Raila Amolo Odinga, kumake sure kwamba amepoteza umaarufu ama hiyo ndio ilikuwa nia ya William Ruto ku make sure kwamba amepoteza umaarufu wa Raila Odinga hapa nchini Kenya, na amemharibia Raila Odinga ile fan base yake, wale watu ambao walikuwa wanampenda, wale watu ambao walikuwa wanamwamini wameanza kumfia Raila Odinga kama msaliti. Na kweli sasa hivi ukiuliza vijana wote wa Gen Z wanamuona Raila Odinga baba kama msaliti, na ukikumbuka vizuri wakati wanaanza maandamano walikuwa wanamuomba Raila Odinga ajitokeze, kwa sababu walikuwa wanasema Raila Odinga amepigania Kenya kwa muda mrefu. Lakini baada ya kumaliza maandamano, Raila Odinga akachukua advantage, yeye akatumia hiyo maandamano kunegotiate na William Ruto, akaingia kwa serikali, akapewa mawaziri, akatulia, akasahau kwamba watu hawakuwa wanaenda kwa maandamano ili kina Joho waajiriwe na kina Oparanya, walikuwa wanaenda kwa maandamano ili gharama ya maisha iweze kwenda chini. Lakini hiyo ikawa tofauti na Raila Odinga akaamua kuungana na William Samoei Ruto. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia natakuwa na kufahamisha zaidi kile ambacho kitaendelea Gusii Stadium siku hii ya leo. So usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Media Kenya kwa sasa, bye bye.